Years old and I'm from a town called Hemel Hempstead, just outside London in the UK.
Jina lake ni James Clark, ana umri wa miaka 26, ametokea London.
And today really is not about me or anyone here. Today is about these 12 girls here.
Siku ya leo sio kwa ajili yake wala mtu yoyote aliyefika hapa, lakini kwa ajili ya wahitimu wetu.
I planned to come to Tanzania for just 1 month, and I didn't even know Butiama existed. I was going to Arusha, and I was in Arusha, and that was my plan.
Alikuwaga anakuja Tanzania lakini alikuwa hajui Butiama, lakini kwa sasa anajua kabisa.
I didn't know Butiama existed. I was in Arusha.
Alikuwaga hajui Butiama vizuri, lakini alikuwaga anajua Arusha.
And then I saw the work of Mama Robbie online, and I thought, wow, I have to meet this woman.
Na aliona kazi ambayo Mama Robi anaifanya kupitia video na akaona ni vyema kuja kushirikiana naye pamoja.
And meeting Mama Robbie and Baba Michael and all of these girls is the best thing that's ever happened to me.
Na kukutana na Mama Robi, Baba Michael, wasichana wote imekuwa ni furaha kwake.
I want to say a big, big thank you. I want everybody to appreciate Mwalimu Kitundu.
Anapenda kuwashukuru sana na kila mtu amfurahie Mwalimu Kitundu.
So for those people who maybe don't know, Mwalimu is the teacher for sewing for these girls, tailoring.
Kwa watu ambao hawajui, Mwalimu Kitundu ni mwalimu wa ushonaji ambaye anawafundisha wanafunzi kushona.
And every day at the safe house, we have fun, we play football, we play cards, and they play too, but most of the time they are working hard in the classroom doing their sewing and their tailoring.
Kwa wasichana pia tuna vipaji, kucheza mpira, kucheza karata, game mbalimbali, lakini muda mwingi unakuta wako na mwalimu wakishona.
Sometimes it's 8 p.m., 9 p.m., and I say, where are these girls? And they are sewing with Kitundu.
Muda mwingine saa 8, saa 9 wapo bado wanashona na Mwalimu Kitundu.
And again, I want to say a big thank you to Mama Robbie and Baba Michael, because without those two people, none of this.
Wasichana kwa wale ambao hawajui kuongea Kiingereza,
Look at Maria. She is able to translate perfectly what I'm saying.
niangalie mimi nimeweza kutafasiri ambacho yeye alikuwa anaongea hapa.
So, as I always tell you, speaking English opens so many doors in your life. Your life will change if you really learn English well.
Napenda kuambia mjifunze Kiingereza ambacho kitaweza kuwasaidia kuwasiliana na watu mbalimbali. Si mnajua watu wengi wanajua Kiingereza? Kenya, Uganda, Ethiopia, hivyo.
Asante, Mama. Yes, thank you.
Coffee.